Can I ask you unifanyie favor moja muhimu?
Ndio, niko tayari kufanya ambalo nitaweza.
Ni kuhusu Pauline. Pauline alipata ajali akiwa mtoto na imecause brain injury. Na ni wewe na mimi ambao tumefaulu, ambao we can give all the love she needs.
Ni kweli.
I'm not getting any younger. Na pia nguvu zangu zinaisha. Huenda if I'm not close to her, ikifika wakati wangu, what will happen to her?
Baba.
Ah, subiri nimalize. Ni wazi kuwa nafsi itaonja mauti, na hakuna haja ku avoid hii topic. Nasikia vibaya nikifikiria Pauline nitamwacha peke yake. Alisha, nisaidie, ukae naye.
Sawa, nitakaa naye, sitamwacha.
Sawa sawa, nitaongea na baba yako, atakubali mwachane. Niachie hayo. Sawa. Bye bye. Natafuta bwana yangu na simpati kwa simu. Is he okay? Ako wapi? Mkutano? Na nani? Alisha. Okay, sawa. Thank you.
Lakini nikiondoka, I'm not sure itaendelea hivyo.
Baba.
Kuna msemo, land means fortune. Nilikuwa nimenunua 2 plots of land, nimeviweka kwa jina la Pauline. Hiyo rent from those properties itamsaidia na ataweza kuendelea kuishi maisha mazuri. My daughter, kuamini wewe tu. I've made you the trustee. Tafadhali itunzie.
Nitafanya hivyo.
Kumbuka, hii ni siri yetu. Hakuna mtu mwingine kwa familia yangu asiye na habari hizi.
Nimekusikia.